Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Novemba 11 pale nchini Angola ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya WILIETE Benguela dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya WILIETE Benguela, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata hii leo, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie katika mchezo wa Yanga dhidi ya WILIETE Benguela, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika wachezaji wote ambao wameweza kufanikiwa kucheza mchezo huu? Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, ambapo nafasi hizi zote ziliweza kuangukia miguuni kwa mwana wa mfalme Prince Dube, lakini Dube alishindwa kucheka na nyavu katika kipindi cha kwanza. Lakini tunashuhudia Yanga waliweza kutoka kipindi cha kwanza wakiwa kifua mbele kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa katika dakika 31 kupitia kwa kiungo mkabaji Azizi Andambwile ambaye alipiga shuti kali. Shuti hilo likamwacha hoi mlinda mlango wa timu ya soka ya WILIETE Benguela licha ya kupangua michomo kadhaa katika kipindi cha kwanza. Tunashuhudia mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kwa sheria half time, basi Young Africans walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili, kutokana na mabadiliko ambayo aliweza kuyafanya mwalimu hapa tukienda kumuongelea Romain Folz, basi mabadiliko akamlipa kwa sababu dakika ya 71 mchezaji Edmund John ambaye aliingia katika kipindi cha pili, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili akipokea pasi safi iliyopigwa na Maxi Nzengeli mpia. Na tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika dakika ya 81 Prince Dube ambaye alikosa nafasi nyingi katika kipindi cha kwanza, basi tunashuhudia Prince Dube katika dakika 81 akipokea pasi safi iliyopigwa na Celestin Ecua ambaye naye aliingia akichukua nafasi ya Pacome Zouzoua, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la tatu. Na tunaona bao hilo kwa upande mwingine linakuwa ni bao la kwanza kwa Dube ndani ya mashindano haya tokea msimu uanze, licha ya kukosa nafasi nyingi. Ndio hivyo Young Africans mpaka dakika 90 wameweza kuposesi mpira na wameweza kuiacha hoi timu ya soka ya Benguela na kuibuka ushindi katika mechi ya mkondo wa kwanza ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kituo kinachofuatia ni mechi ya marejeano ambapo mechi hiyo inatarajiwa kuchezwa ndani ya mwezi Septemba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga watakwenda kuwa wenyeji, ambapo mchezo huo kwa mujibu wa ratiba kwa upande mwingine unatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 28 au tarehe 27 au tarehe 28 mwezi Septemba. Kwa hiyo Yanga watachagua tarehe rasmi ya kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya WILIETE Benguela, na wakifanikiwa kushinda basi moja kwa moja watakwenda hatua inayofuatia michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi zile za second preliminary round. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya WILIETE Benguela kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0 kupitia Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ameweza kutoa neno. Cha kwanza, ameweza kuipongeza klabu ya soka Yanga Sports Club kwa kuweza kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania katika mechi za kimataifa. Ikumbukwe ameweza kuahidi kwamba kila goli ambalo litakwenda kufungwa goli la ushindi atakwenda kutoa kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga si wameshinda mabao 3, kwa hiyo watakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa fedha ya mama ambayo amekuwa akiendelea kusapoti michezo nchini Tanzania. Kwa ndio hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa kongole kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kunako katika nchi ya Angola kule kwa kuweza kuibuka na ushindi. Vile vile atakwenda kuwapa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa sababu anaendelea kusapoti michezo nchini Tanzania. Huyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa bega kwa bega na wachezaji wanaocheza mpira sambamba na vilabu ambavyo vinashiriki mechi za kimataifa. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga umefurahishwa na fedha ambazo Yanga wanakwenda kuzipokea, like video yetu ili tuende sawa.